Mkuu wa Manispaa ya Songea, lakini ndiye katibu wa kamati ya lishe ya halmashauri ya manispaa ya Songea. Kimsingi leo tulikuwa na kikao chetu cha kawaida cha kujadili taarifa za utekelezaji wa huduma za lishe katika manispaa nzima kwa kipindi cha robo ya tatu. Lishe kimsingi ni mtambuka, ndio maana kwenye kamati yetu utakutana na idara tofauti tofauti, lakini kama kikao tuna maazimio kadha wa kadha ambao huwa yanazaliwa na kikao husika, lakini lengo tufikie yale malengo mahususi ya kupunguza au kutokomeza kabisa swala zima la udumavu kwenye manispaa. Kwenye hili eneo tunashukuru upande wa sekondari ambako kuna shule takriban 25 almost zote wameanzisha, na uzinduzi wake tulifanya na katika shule ya sekondari ya Songea Girls kwa siku ya Mwenge. Kwa hiyo kwa shule za sekondari hali inaenda vizuri na zile klabu zinaendelea vizuri, lakini shule za msingi bado mwamko bado ni kidogo, lakini kama kamati tumekubaliana robo inayofuata basi tuhakikishe hizi shule zote za msingi ziweze kuwa na klabu za lishe, lakini na klabu za afya vile vile. Lakini tumeona kuna eneo lingine la virutubishi hususan kwenye vyakula ambavyo vinatumika sana shuleni kama unga, lakini kuna maharage, kuna mafuta kupikia, kuna chumvi. Tuna changamoto kwenye hii eneo la unga. Songea tuna takriban viwanda ambavyo tumevitambua zaidi ya 10 ambavyo hivi vinazalisha unga wa sembe ambao tayari una virutubishi. Kwa ni sisi sasa walaji ambao ni hizi shule ambazo za bweni pamoja na hizi za kutwa pamoja na zile za msingi, hao wote wanatakiwa wapate unga ambao tayari una virutubishi. Kwa kwenye ile eneo tumebaini changamoto ya sisi watumiaji hatujalipokea kwa 100% kwamba vyakula tunavyovipeleka, tunavyovinunua kuvilipia, tuhakikishe vina viinilishe hususan virutubishi ambavyo vinafanyika hapa hapa Songea. Masikitiko yetu ni kwamba kuna viwanda vipo hapa Songea vinatoa vyakula vyenye virutubishi, hatufaidi sisi wananchi wa manispaa Songea, badala yake vinatoka hata nje ya mkoa, kitu ambacho kinasikitisha kidogo. Na ukizingatia hali ya udumavu kwetu bado si nzuri, almost 35.5% ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tumeazimia na kupata kikao cha pamoja, nini changamoto au shida ipo wapi, kwa nini hizi shule hususan za bweni.
Tunakwenda kuimarisha utoaji wa chakula shuleni kwa kuhakikisha kwamba shule zote za sekondari, kwa maana shule za binafsi pamoja na shule za serikali, wanafunzi wote watakwenda kupata chakula cha mchana shuleni, na sio chakula tu, ili mradi chakula, na kuhakikisha kwamba chakula ambacho kitatolewa shuleni kitakuwa na virutubisho vyote. Hii yote itasaidia mwanafunzi kupata chakula bora ambacho kitamwezesha kujifunza vizuri. Tunaamini kwamba mwanafunzi anajifunza vizuri, anapokea vizuri kutokana na lishe ambayo anaipata. Kwa kuzingatia katika mkoa wetu hasa manispaa ya Songea, muda huu wa mwezi wa 5, wa 6 mpaka wa 7 ni muda wa mavuno. Kwa hiyo sisi kama idara tutakwenda kusimamia kila mzazi, kila mlezi atachanga chakula cha mtoto wake cha mwaka mzima, na tayari taratibu tumeshazipeleka shuleni, utaratibu wa kuchanga, na wakuu wa shule wamesisitizwa namna gani ya kuhifadhi hicho chakula, kwa sababu tunaamini mwitikio utakuwa mkubwa, tutakusanya chakula kingi sana shuleni. Na katika hilo tutapeleka maelekezo kwa kuhakikisha kwamba hicho chakula ambacho kitakuwa kimekusanywa cha mwaka mzima kitakachokuwa kinahifadhiwa shuleni kiwe na virutubisho. Na virutubisho hivyo tayari tumeshafanya utafiti na tumebaini kwamba kirutubisho chenye kilo 2 ambacho thamani yake ni 18,000 kitakwenda kuwekwa kwenye kilogramu za unga zisizopungua kilogramu 200.
Tulikubaliana kwamba katika kikao cha kilichopita kwamba twende kaanzishe klabu za lishe katika shule 25 za sekondari, na kwa kweli tumefanikiwa na klabu ziko imara. Lakini pia katika kikao kilichopita tulikuwa na kiwanda kimoja tu ambacho kinaongeza virutubishi katika unga wa mahindi. Mpaka tunavyoongea sasa hivi tumesha suppress lengo, kwa sababu kamati ilitupangia kwamba tuvifikia angalau viwanda 7, lakini sasa hivi tunavyoongea tumeshafika almost viwanda 15 ambavyo vinafanya fortification. Vitu tulivyojadili leo, twende sasa katika shule za msingi, japo hatuwezi tukazifikia zote kwa pamoja ambazo ziko 82, basi tuanze hata na shule 20 kwanza katika robo hii, tuhakikishe zina klabu za lishe imara, then tutaendelea mbeleni jinsi tutakavyokuwa tunajaliwa.
Lakini pia tumekubaliana kwa sababu hali ya school feeding katika halmashauri yetu bado haijakaa vizuri. Kwa kama kamati tumekubaliana kwamba katika vikao vyote ambavyo vitakuwa vinahusisha wadau mbalimbali wakiwemo wanasiasa, madiwani na kadhalika, kwamba ajenda hii iwe ni ajenda ya kudumu. Kama idara ya afya, mimi nikiwa kama afisa lishe, tutaendelea kushirikiana na idara mtambuka zikiwemo idara ya afya, idara ya maendeleo ya jamii, idara ya kilimo na kadhalika, kuhakikisha kwamba maazimio yote yanayowekwa tunayatekeleza kwa muda na kwa ukamilifu.